Nchi 90 ulimwenguni zimethibitisha kuwa zitashiriki katika mkutano unaotazamiwa kufanyika nchini Switzerland, mkutano ambao unaelezwa kuwa lengo lake ni kutafuta njia ya kuelekea amani ya kudumu katika taifa la Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka nchini Switzerland, ambapo kwa upande mwingine taarifa hiyo imethibitisha kuwa hakutakuwa na ushiriki wa taifa la Urusi. Rais wa taifa la Switzerland, Viola Amherd, amewaambia waandishi wa habari katika mji wa Bern kuwa malengo ya mkutano huo ambao unatazamiwa kufanyika Juni 15 na 16 ni kupata makubaliano ya pamoja ambayo yatatoa mwangaza wa kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi, vita iliyoanza karibu miezi 28 iliyopita pindi ambapo Urusi ilivamia taifa la Ukraine. Licha ya kwamba Urusi haitoshiriki katika mkutano huo, lakini rais wa Switzerland amewaambia waandishi wa habari kuwa taifa lake linaandaa mkutano huo kwa maombi kutoka katika taifa la Ukraine. Amebainisha kuwa Urusi haijaalikwa katika mkutano huo kwa sababu ishara zilionyesha mwanzo kuwa isingekuwa tayari kushiriki katika mkutano huo. Ikumbukwe kuwa mwaka 2022 taifa la Urusi lilikataa ushiriki wa taifa la Switzerland katika kile ambacho kilikuwa kinatazamiwa kuwa kama taifa mpatanishi katika vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini kwa wakati huo Urusi ilisema kuwa Switzerland haiwezi kuwasilisha maslahi ya taifa la Ukraine kwa sababu Urusi hailitazami taifa la Switzerland kama taifa lisilofungamana na upande wowote. Licha ya hayo yote, taarifa iliyotolewa na serikali ya Switzerland imesema kuwa lengo la mkutano huo ni kutafuta njia muhimu ambayo itapelekea kupatikana kwa ramani ambayo hapo baadaye itatoa mwangaza ni kwa namna gani mataifa yote mawili Urusi na Ukraine yatashirikishwa pamoja katika siku zijazo, lengo likiwa ni kutafuta mchakato thabiti wa kurejesha amani katika taifa la Ukraine. Juu ya mataifa ambayo yanatazamiwa kushiriki katika mkutano huo, Amherd amesema kuwa washiriki wakuu katika mkutano huo ni pamoja na mataifa wanachama kutoka Umoja wa Mataifa, ambapo nusu ya washiriki ambao wanatazamiwa kushiriki katika mkutano huo ni wakuu wa mataifa kutoka mataifa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Rais wa taifa la Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ni miongoni mwa wanaotazamiwa kushiriki katika mkutano huo. Rais wa taifa la Marekani Joe Biden hatoshiriki katika mkutano huo na badala yake makamu wa rais Kamala Harris pamoja na mshauri wa masuala ya usalama wa taifa Jack Sullivan wanatazamiwa kushiriki katika mkutano huo. Baadhi ya mataifa kama Uturuki na Afrika ya Kusini mpaka hivi sasa inaelezwa kuwa hayajaonyesha ishara yoyote kama yatashiriki ama hayataweza kushiriki katika mkutano huo wa nchini Switzerland. Taifa la India limethibitisha kuwa litashiriki, lakini haijathibitika ni kwa kiasi gani ushiriki wa taifa hilo utakuwa katika mkutano huo. Serikali ya Switzerland imesema siku ya Ijumaa inatazamiwa kutoa orodha ya mwisho ya mataifa yatakayoshiriki katika mkutano huo. Wiki iliyopita, taifa la China lilikanusha madai yaliyotolewa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alisema kuwa China kwa kushirikiana na Urusi imekuwa ikidunisha mkutano huo kwa kushinikiza mataifa mengine yasishiriki katika mkutano huo. Kumekuwa na hali ya mgawanyiko kuelekea mkutano huo, ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa taifa la Switzerland Ignazio Cassis amesema taifa lake linaamini kuwa mkutano wowote ambao unalenga kutafuta amani ya kudumu hauwezi kufanyikiwa bila ya uwepo wa taifa la Urusi. Amesema kuwa jitihada zinafanyika ili kuona hapo baadaye Urusi inaletwa katika meza ya mazungumzo. Mkutano huo una lengo la kufikia maazimio ya pamoja ya kutafuta njia madhubuti za kutafuta amani na kutafuta namna ambayo itaweza kuhusisha mataifa yote mawili, yani Urusi na Ukraini, kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu. Masuala ambayo yanahusu matumizi ya nyuklia, misaada ya kibinadamu na uhuru wa vyombo vya majini pamoja na wafungwa wa kivita ni miongoni mwa mambo muhimu yatakayojadiliwa katika mkutano huo. Switzerland imesema kuwa ina mpango wa kutumia wanajeshi takribani 4,000 kwa ajili ya kuweka ulinzi katika kipindi ambapo mkutano huo utakuwa ukifanyika.